Na mimi kwa heshima Bwana Ndimbo, kwa heshima, kabla kwa heshima naomba azungumze bingwa wa Premier League na kombe la shirikisho.
Njoo, njoo.
Sawa.
Sababu tunajua maneno yako ni machache mno.
Na nimejua kwamba mnanitengeneza kwa sababu mnajua mtaishi hapa mtoboi.
Hata kula wanaanzaga watoto.
Msijali sana kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwenye chakula cha kawaida. Baba huwa anapewa paja na kidari. Baba kwanza na chumbani sio. By the way, ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe wa Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na wadau mbalimbali ambao wanatazama sasa hivi mpaka ikifika siku ya mchezo, maana yake full support ndio kitu pekee ambacho watu wanakitazama. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Nifurahi nilivyomuona Tanga.
Sawa. Abdul Suleiman Sopu yuko. Kwa hiyo sisi kama Azam FC ni sababu ya kwenda miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunamsapoti yeye, lakini pia tunawasapoti na wengine wote ili yeye aonekane, na hapo ndipo Tanzania unapokuja. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja. Asanteni.
Shukran. Ahmed.